Kinachofuata Petro, Peter kama yupo hapa. Hebu shangilie Bwana kwa ajili ya Peter. Kama si Shangilie tena Bwana makofi na vigelegele. Yeye ni Mungu wa ukweli. Yeye ni Mungu atupendaye. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Haleluya. Ehe, mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Na jina la Peter ulipata lini?
Nilipozaliwa nilipewa jina la Peter kabla ya kubadilisha jina.
Baadaye ukabadilisha jina ukawa Ramadhani.
Ndio.
Na nini kilichokupata Peter? Tuelezee kwa ufupi.
Kilichonipata, kuna shangazi yangu alikuja kunichukua kwa babangu nikae naye. Baada ya kukaa naye, kuna siku moja niko nyumbani kwake, kuna Mchaga alikuja muuza duka, akawa anasema hivi, nahitaji mtu wa kunisaidia dukani ili kuleta wateja wengi na kupata hela nyingi.
Akasemaje?
Anataka mtu wa kumsaidia dukani kwake na kupata hela nyingi. Kisha hapo shangazi yangu akasema hivi, una shilingi ngapi?
Shangazi mtu huyo.
Maana mimi hapa nina kikuku changu kidogodogo. Wakati huo sisi tulikuwa tunakula, tulikuwa wawili pamoja na yule mtu wa tatu. Kisha hapo yule mtu akasema hivi, nitakupa nyumba, nitakupa na gari. Umeona? Yeye akasema hivi, huyu mtu yuko chini ya mizimu, mpaka nikaiombe mizimu, ambaye ndio mimi hapa kikuku chenyewe.
Mtu gani sasa huyo? Aha. Ah, kumbe kikuku kidogo ni hiki hapa.
Ndio mimi hapa.
Bwana, rudia tena basi, sielewa vizuri. Kwamba ulienda kwa shangazi.
Nilienda kwa shangazi, alinichukua ili nikasome.
Aha.
Kisha hapo kuna siku moja tumekaa tunakula chakula jioni, akaja mtu ambaye ni Mchaga muuza duka, akasema hivi, nahitaji mtu wa kukaa naye ili aniletee hela nyingi.
Shangazi akajibuni.
Shangazi akasema hivi, nina kikuku changu kidogodogo, je, una hela?
Ah, kwamba anamuuliza Mchaga kwamba ana hela?
Ndio.
Ndio.
Mchaga akasema hivi, nitakupa nyumba na gari. Yeye shangazi akajibu, hivyo vitu kwangu ni vidogo kwa sababu huyu mtoto yuko chini ya mizimu,
Ah, kwa hiyo huyu mtoto ni wewe.
ambaye ndio mimi kikuku chenyewe.
Wewe ndio ulikuwa unaitwa kikuku kidogo cheusi.
Ndio.
Ehe.
Kisha ya hapo akasema ngoja nikaongee nao, wakikubali tutakugea, lakini sio wote, kwa muda.
Ehe.
Kisha hapo akasema sawa, nitakuja jioni, nitakuja kesho asubuhi kuchukua jibu langu.
Huyo aliyekuwa anaomba kufanya biashara kila siku.
Ndio.
Ehe.
Siku hiyo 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 usiku nimelala kitandani, usiku nastuka, nimekuta yani wako wengi,
Ukakuta watu wengi.
watu wengi, lakini wao hawakujua kama mimi nimeamka, sababu niliamka huku nimefumba macho, nikawachungulia jicho moja.
Ndio.
Nikaona chini wameweka kioo kikubwa na mshumaa mmoja umewashwa, wakawa wanaongea kwa lugha zao.
Walikuwa wanaongea kwa lugha zao.
Kwa lugha zao.
Ndio.
Kisha hapo kuna mtu, yani kama mtu lakini sura yake sikuiona, lakini alikuwa anaongelea kwenye kile kioo akatokea.
Ndio.
Ndo akawa anamwambia, bwana, kuna mteja akatokea. Je, hiki kikuku tunakifanyaje?
Huyo mtu mwingine akawa anamuuliza anayetokea kwenye kioo.
Yeye shangazi yangu sasa kapelekwa kwa wajumbe wake, wajumbe wake anamuuliza kwenye kioo pale.
Wakaleta kioo.
Kioo chini wameweka.
Kioo kama hiki chini.
Kama hiki hapa chini wameweka.
Akatokea mtu kutoka kwenye kioo.
Akatokea mtu kwenye kioo pale. Kisha hapa alipomwambia vile akasema hivi, huyo mtoto hawezi kuuzwa kwa sababu tuna maagano naye na mkataba naye toka tumboni kwa mamake ana miezi 3.
Kwamba huyo mtu akasema, huyo shangazi akasema huyu mtoto au kikuku, zamani wamesema, umesema wewe mwenyewe, mimi nilikuwa sijui kama kikuku kina maagano tokea kikiwa mtoto mdogo wa miezi 3.
Ndio. Ndio. Basi kisha hapo akasema hivi, kwa sababu mama yake, kwa sababu mamangu mimi na babangu walikuwa hawako pamoja. Mamangu alivyoondoka, alipopata ujauzito, ilipofika miezi 3, mimi nikapigwa muhuri tumboni kwa mama yangu.
Ukawekwa muhuri.
Nikapigwa muhuri na ndani ya miezi 3 mama tumbo lilimsumbua, mama mwenyewe yupo hapa atasema. Kisha hapa akasema hivi, kama anaweza asubiri kwanza akue.
Anataka kuchukua, akaambiwa kwamba asubiri kwanza.
Kwanza nikue. Umeona? Kisha hapa akaondoka. Wakati huo mimi siwezi kumwambia mtu yeyote kwa sababu waliniweka unga kwenye kichwa.
Waliokuwekea unga kichwani wakina nani?
Yeye shangazi aliniwekea unga kwenye kichwa mlangoni ili nisije nikamwambia mtu yeyote yule.
Ndio. Ndio.
Kisha hapo tukaendelea, nikawa namtuma kuuza karanga. Shule nakataa kwenda, naenda kuuza karanga mitaani.
Ndio.
Kisha hapo babangu akaja akasikia mimi nauza karanga Chamwino. Baba akakasirika, ikabidi amfuate shangazi. Akamwambia mtoto wangu baada ya kusoma wewe unampa anauza karanga. Yeye kakataa, anasema huyo yuko na wenzake na anauza karanga majirani. Baba chao akaniomba, akamuomba, akamzuia. Baba akatumia nguvu kunichukua kule, kunirudisha nyumbani.
Ndio.
Niliporudi nyumbani nikawa situlii sasa. Nalala juu ya miti, nalala kwenye mabwawa, maji, mabwawa maji chafu ya mafisa kule.
Subiri hapa. Mama alikuwa anazurura, ni kweli?
Ni kweli.
Anazurura mara kwenye miti mara nini?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Endelea.
Basi nimekaa, kuna siku moja nilipanda juu ya mti tukawa tunacheza. Ghafla nikapigwa na tunda kwenye jicho, nikaanguka chini na chini kuna benchi, nikavunja mkono.
Ndio.
Nikaenda nikalazwa. Kulazwa, kuna shangazi yangu yupo Kilosa, akasema namhitaji huyo mtoto nije nikae naye.
Ndio. Huyo shangazi mwingine.
Shangazi mwingine alipokuja Morogoro akaja akanichukua akanihamisha na shule, nikawa nasomea Kilosa.
Sawa. Ndio.
Alihamisha hapa darasa la 4, kule nilirudishwa nikawa darasa la 3. Maisha kule nao nilipoenda nikawa bado nasumbua vile vile.
Ndio.
Wao huku wakawa wananivuruga akili yangu. Umeona? Kisha hapo nimesoma mpaka darasa la 6, nikawa nakataa kwenda shule.
Ndio.
Wakanichukua siku hiyo wamekuja kule Kilosa, wamenichukua nusu ya mwili wangu, wamechukua wamerudi nao Morogoro.
Una maana gani kwamba anachukua nusu yako ya mwili, mwili nusu na nusu inabaki kule? Kuna maana gani?
Yaani anachukua ufahamu wangu, yaani ananichukua mimi kama mimi, na baki huku kama mwili, yaani roho yangu iko kule, huku nabaki mwili peke yake.
Yaani Kilosa imebaki mwili, alafu Morogoro roho yake.
Mwili ikawa roho yangu ipo huku. Alafu kule wameweka mwili wa mtu mwingine, roho ya mtu mwingine wameiweka kule
Roho mwingine ameweka kwenye ule mwili.
kwenye ule mwili. Nikaendelea kusoma kule nako maisha kidogo yalikuwa magumu kutokana na yeye huku ndo alikuwa anafanya vile ili nionekane kule wananitesa.
Kwa hiyo aliyekuwa anasoma Kilosa alikuwa ni nani sasa?
Nilikuwa sio mimi,
Kwa hiyo wewe ulikuwa huku Morogoro.
nilikuwa huku Morogoro, nimewekwa ndani. Kisha hapo mimi nikasoma mpaka darasa la 7. Nilipomaliza tu shule kule, nilipomaliza shule wakanikimbiza kule niwahi kurudi nyumbani Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo wewe huko Morogoro, alafu na yule mwingine naye Morogoro.
Anarudishwa huku Morogoro wawili.
Wawili. Wangapi? Wangapi? Wawili ndani ya mtaa.
Lakini wakati huo Babangu na mamangu wanajua mimi ndo Rama mwenyewe, lakini sio. Na kwa sababu hadi matendo yangu aliyachukua, ni kila kitu changu alichukua.
Ndio.
Kutokana na ionekane mimi ndo mimi hapa.
Ndio.
Waliporudi Morogoro, akasema yule alikuwa ananihitaji ili aje achukue na mwili wangu kabisa, ili nisije nikaonekana ili nipotee kabisa.
Ndio.
Wanasema nitampataje? Wakamtupia babangu mimi jini mahaba
Wakaituma kwa baba.
Kwa baba yangu mzazi.
Ndio.
Wakulituma kule, baba akawa tulii nyumbani, akawa na wanawake wengine mtaani, akawa anaishi na wanawake wengine ili sisi kule hatuache, ili wao waje tuchukue kirahisi, kwa sababu shangazi zetu.
Kirahisi.
Umeona? Lakini Mungu hakutaka kuwa hivyo.
Ndio.
Baba yangu tukakaa naye hivyo hivyo, mwisho wa siku baba akarudi nyumbani.
Ndio.
Umeona? Kisha hapo akaona sisi wakaniona mimi bado mama yangu bado anamsimama, kwa sababu mama yangu alikuwa anasali sana.
Mama yako alikuwa mama alikuwa unapiga majeshi, si ndio? Ulikuwa unasali sana. Sana kabisa. Mama alikuwa anasali sana.
Umeona? Kutoka hapo akaja sasa, nikapangiwa ratiba mimi hapa siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi na kuwa mzimuni.
Aliyekupangia ratiba ni nani?
Ni shangazi na kikao cha na yani kwenye mkutano wao wote ndio wamenipangia kweli.
Kwenye kile kikao.
Ndio.
Kikao.
Ndio. Kisha Jumanne, Alhamisi na Jumamosi natumikia kule.
Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.
Ile siku za kawaida wanarudisha mimi kama mimi huku nyumbani.
Jumanne, Alhamisi na Jumamosi shimoni, kuzimu.
Shimoni. Ndio.
Unatumika namna gani?
Kule tunapotumika, tunatumika kusababisha ajali. Sawa. Kwa mfano ajali hiyo, tunapewa shilingi mkononi, tunaenda barabarani. Tunaiweka barabarani hapa. Kwa hiyo basi kwa mfano linakuja, linasimama hapa.
Yaani unasema siku zile unakuwa kuzimu kule wanakutuma ufanye kazi.
Ndio.
Moja wapo ya kazi umesema ni kusababisha ajali.
Kusababisha ajali.
Kwa hiyo unasema ulikuwa unakuja duniani wanakupa shilingi.
Ndio.
Shilingi kabisa, shilingi.
Hii shilingi moja yenye mwenge. Ile pale, lakini kwa sio peke yangu, anakuwepo na wengi.
Wengine wengi.
Wengi sana.
Wapigwe! Aha, unakuja na shilingi unaifanyia nini?
Ile shilingi kwa sababu kunakuwa kuna mkubwa wetu anakaa pembeni, anatupatia ile shilingi unaiweka pale chini.
Umesemaje? Mungu wenu, mkubwa wenu anakuja na wewe.
Mkubwa wetu anakuja na sisi. Tunaiweka pale chini. Kwa hiyo gari linapokuja, kwa mfano basi linakuja, ikifika pale linasimama lenyewe kabla ya kuanguka.
Pale ulipoweka shilingi basi nakuja lenyewe linasimama.
Linasimama lenyewe. Likishasimama pale, mnashusha watu wote walikuwa kwenye ile gari, wote kabisa. Alafu mule mnapakia wanyama ambao wanyama wamekuwa washakufa, hata mjusi hata mende, lakini anageuzwa kuwa mtu.
Halo? Halo? Sikiza, ngoja arudie vizuri bwana. Wacha arudie vizuri. Kwa hiyo siku ya Jumanne, Alhamisi mpaka Jumamosi wanakwenda shimoni kufanya kazi siku nzima. Moja wapo ya kazi amesema ni kusababisha ajali. Na anasema anatoka anafika. Hebu rudia kwanza, unapokuja duniani unafanyaje?
Na kurudi duniani
Pale kwenye shilingi, rudia tena hapo.
pale kwenye shilingi tunaiweka chini.
Unaiweka chini.
Tunaiweka chini pale.
Wewe unakuwa unaonekana.
Mimi hawezi kuonekana.
Lakini ipo na wewe upo.
Ipo pale imekaa. Ikishakuja gari pale ikishasimama, mnapakuliwa wote mlikuwa kwenye gari wote, hata ukiwa mwanadini wote mnapakuliwa.
Kuanzia dereva na kila mmoja.
Wote mnapakuliwa wote. Mnashushwa chini kule, wanawekwa wadudu, hata mende, mijusi, hata nyenyele anawekwa, yeye anabadilishwa kuwa mtu.
Wanabadilishwa kuwa mtu.
Ndio.
Alafu watu wanaotoka huko unaenda wapi?
Hao watu wakishatoka wanapelekwa, unasema wanatolea sadaka.
Na
Lakini ukiwa mwanadini, kama mwanadini, ukishapelekwa, kwa sababu wote mnatolewa, kama mwanadini wewe utakuwa unajiona kwenye ile gari kabla ya kuanguka uliruka, lakini kule ushapelekwa ukakimbia.
aha, kwa hiyo sasa wanashusha binadamu wote. Kama ni mtu wa dini kabisa anayepiga majeshi, wameshushwa, lakini anaonekana ametoka kwenye dirisha hajapata ajali.
Ndio
Ili gari iliyojaa mende na wanyama, nini kinatokea?
kinachotokea pale, yule mkubwa wa pembeni analipuliza, kuna upepo unakuja unapuliza ile gari, ikishapuliza inaanguka. Yaani inakuwa yaani inaweza kuwa imeharibika kabisa au imeharibika upande.
Na watu wote.
Alafu wanachukua maji kidogo wanamwaga chini. Wakishamwaga yale maji yanakuwa ni damu.
Kwa hiyo watu wote wajue jamani. Nani anakumbuka ile ajali ya Saint nani yule? Kule wanaitaje kule Arusha? Inaitwaje? Kule ajali ilitokea, wakadumbukia ndani kule na damu hazikuonekana. Mwenye akili na afahamu. Alafu kumbuka Jumatatu nafikiri. Jumatatu pale barabarani pale Alhamisi na treni pale, alafu dereva akaja, dereva akafika pale akapaki. Akapaki, haiwaki wala nini. Sha watu wakalambwa. Ndio maana lazima tuombe hata ambao wako mahututi, usije ukakuta kule wako nani mende kule. Tuite watu waje kwa jina la Yesu. Sema njoo. Anasema yeye na kampani yake ya kule Shimoni ni binadamu, lakini wanakuja wanaingia barabarani au waoni. Wewe umechochea umuoni, kuna shilingi. Shilingi hiyo ikionekana tu gari inasimama lenyewe. Sasa ilikuwa ikisimama, watu wanaona nini?
Watu wakisimama kwa barabarani wanaona tu watu wa kawaida wanapita pita, hata kama hapa watu mnapita hapa hamwezi kujua mpaka kuna nini.
Wa barabarani tu wa kawaida. Hamjui kama kuna tukio inaendelea.
Lakini dereva akasema labda aliona watu wamebeba jeneza wanavuka ndio ikasababisha ajali, au tairi limechomoka, lakini hamna kitu kama hicho.
Kumbe mmeweka shilingi.
Ndio
Kumbe ni wakati wa kupakua, ni wakati wa kupakua na kupakia. Wanapakua binadamu wachukue msukule live. Wapigwe! Hebu sema wapigwa kwa jina la Yesu. Ninawaponda kwa Yesu. Hebu simama useme kwa jina la Yesu. Ninawafyeka kwa jina la Yesu. Naponda kwa jina la Yesu. Hasira inawaka, yani inawaka, yani inawaka. Hebu endelea tuelezee zaidi. Endelea.
wale watu kishawapeleka kule, kwa sababu yeye mwenyewe aliagizwa yule mkubwa ni bado ni mdogo akifika kule, kwa sababu sehemu mwenyewe ndio naenda, shangazi aliniuza Musoma.
Musoma.
Musoma kuna jumba kule liko Musoma.
Musoma. Kuna kale katoto kengine katoto kale kaza biashara Musoma. Kumbe Musoma kwetu kule kumbe ndio hivyo kumbe. Lakini siami Musoma mimi. Nitaendelea Musoma kule, nitaponda, nitapiga majeshi mpaka waangamie kwa jina la Yesu. Inaonekana kuna shimo la Musoma na mimi nimelifahamu leo. Sisi watu wa Musoma tunasema tukubali, hatukubali kwa jina la Yesu. Wapigwe! Kwa hiyo uliuzwa kule.
Ndio.
Kwa hiyo mnaenda kule Alhamisi, Jumanne na Jumamosi mnakwenda na mnarudi kufanya kazi mbalimbali.
Alhamisi. Ndio.
Ndio.
Kishapeleka kule, mnaenda kule kuna sehemu kama kuna limti likubwa hivi. Hapo kwenye mtu ukifika tu, hapo inageuka ndio inakuwa hilo jumba kubwa.
Kwenye mti kule. Jumba kubwa.
Hilo jumba mimi mwenyewe miaka yote nilokaa kule, nimekaa yani nimetembea kwenye nyumba vyumba viwili tu na sikumaliza, lakini jumba ni kubwa sana.
Miaka yote ambayo umekaa kule miaka mingapi?
Tangia 2005.
2005 mpaka leo ulikuwa umekaa kule.
Ndio.
Umetembea vyumba mingapi? Viwili tu.
Vyumba viwili tu na sijamaliza. Iko chumba cha pili sijakimaliza.
Jumba limejaa nini mle ndani ya jumba hilo?
Ile chumba kuna kila aina ya vitu kama makumbusho, kama unaona majumba ya Bagamoyo wale. Lakini kuna vitu vingi vya makumbusho, kuna mafuvu, lakini na kila kitu aina. Yaani kuna vitu vingi sana mule. Na kule ndio nakula.
Ulikuwa unakula kule? Ulikuwa unakula nini?
Sisi kwa sababu tulikuwa wasababishaji ajali au waibaji vitu, tulikuwa tunakula nyama, pumba tulikuwa hatuli.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye kitengo cha kusababisha ajali, kwa hiyo mkapata kibali cha kula nyama na damu na vichwa vya watu.
Ndio. Nyama. Ndio.
Mama, Mama mzazi, unaamini hayo mambo ni ya kweli au anatunga?
Naweza nikaamini, siwezi kusema kwamba anatunga kwa sababu alinisumbua sana kipindi kile yuko darasa la tatu.
Alikusumbua nini?
Alikuwa anababuka, analala nje, tunamtafuta, hatumpati, hatumuelewelewi, akili zake zilikuwa hatuelewi.
Alipokuja kanisani ukaja ukaona wakati wanamwombea, ulihisi ni kitu gani ulikuwa unakiona pale?
Kwa kweli nilikuwa bado na staajabu tu kutokana na jinsi alivyokuwa akianguka na vile anabadilika. Yaani nilikuwa bado moyo wangu unasielewi kwa
Uelewe. Zile nguvu ulizoziona wakati anaombewa, zile nguvu zile ni za binadamu kweli?
hapana, sio nguvu.
Au labda wewe umezaa simba.
Hapana, sijazaa simba, zile nguvu za ajabu sijawahi kuziona.
Rama, Rama, umesema umekaa nyumba viwili. Na wale wengine ulioona kule ni wangapi? Kama wangapi?
Waliokuwepo wanakaa mule, wako watu wengi sana, kwa sababu kila siku watu wanaletwa
Ndio. Kila siku ajali zikitokea, mende zikapakiwa, binadamu anakuja kwenye jumba.
kule. Ndio,
Yaani wakipakiwa wanapelekwa live kabisa kwenye chumba lile.
ndio, unaona kabisa mnapelekwa kabisa, nyewe mnaona hapa tunaingia kabisa hapa.
Aliyekuwa anawasimamia ni nani?
Kuna mkubwa kule wanasimamia, kuna wengine hadi wachungaji kabisa wapo kule.
Hello? Acha kupiga majeshi shilingi. Nikikwambia ndio tukesha, sema baba unajua mimi na singili. Haya. Mwenye akili nafahamu. Yaani shilingi haichagui, wanashuka kwanza wote, alafu ijulikane unapiga majeshi au unapiga majeshi. Wapigwe! Wapigwe! Majeshi, majeshi. Aha.
Lakini ukiachana na kazi hiyo, tulikuwa na kazi nyingine tulipewa kwenye kitengo kingine.
Ndio.
Iko kitengo kilikwenda kuchukua watoto hospitali.
Kuchukua watoto hospitali.
Ndio.
Kitengo namba 2. Kitengo cha kwanza kusababisha ajali.
Ndio.
Unaona jinsi ambavyo ajali zinatokea. Na kitengo cha pili ni kwamba
Kwenda kuchukua watoto hospitali wadogo wanaozaliwa wale.
kwa nini wadogo?
Wale watoto wadogo kwenda kuchukuliwa, kuna mafuta pale anataka achukuliwe kutoka kwao wale watoto.
Nani anahitaji mafuta?
Yale mafuta wanahitaji ni wengi sana kipelekwa kule, ambao ni waganga, wachawi, hata wachungaji. Baadhi ya wachungaji wanakuja, sisi tunawaona.
Mnaona kule wanaomba mafuta.
Ndio wanakuja tunawaona. Kwa hiyo kuna mafuta yanawekwa kwenye chupa, kwa hiyo ukipaka hapa na kifuani.
Ishia hapo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Fundisho la ufufuo na uzima ni neno la Mungu ndiyo hukumu ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Sisi hatuhitaji mafuta, hatuhitaji maji, hatuhitaji kitambaa, hatuhitaji sabuni. Sisi tunalihitaji jina la Bwana. Tunalihitaji jina la Bwana. Tunalihitaji neno la Bwana. Neno la Bwana ni kama upanga unaokata kuwili. Neno la Bwana ni kama nyundo ivunjayo mawe ipande ipande. Neno la Bwana ni maji ya uzima. Neno la Bwana ni maji ya uzima. Neno la Bwana ni njia, njia, njia ya uzima. Natangaza kuanzia leo ukae kama mtu aliyejifunza neno la Bwana. Haleluya. Kaa. Komoa ikifungwa. Komoa ikafungwa. Au nani? Olive, tuishie hapo. Kwa hiyo wachukua watoto toka hospitalini.
Tunachukua watoto pale akiwa wanazaliwa, tunaenda na kuna bakuli kabisa tunaenda nalo. Pale mnavyoenda kuna wengine wanageuzwa kuwa madokta, wanaingia kule ndani.
Yaani pale hospitali mnaenda mnakuwa mmevaa nini?
Ndio. Unakuwa kama dokta kabisa, umevaa nguo za dokta kabisa. Ila yule dokta mwenye ile sura au yule mwili anakuwa kwa ofisini amelala.
Mnamlaza yeye dokta mwenyewe, alafu mnavaa sura.
Ndio.
Mnaanza, daktari mko hapa leo? Hello, Dr. Grace yuko hapa? Be careful, simama. Pigeni majeshi hospitali. Unalazwa, alafu mtu anachukua sura, anaanza kufanya huyu ana vidonda 7. Huyu.
Ana mapunye 40.
Kwenye sufuria.
Ehe.
Kisha hapo mkishatoa, kuna mafuta yanatolewa kwenye ndani ya mwili mwao. Yale mafuta yakishachujwa, kuna kikopo vinakingwa kabisa. Vikishakingwa vinaanikwa juani. Vikishaanikwa juani, yale mafuta yanakuwa kwenye vichupa vidogodogo sana, yanawekwa. Alafu kwa mfano kama hapa Mkonde muona mlima kama ule pale, kunakuwa kwa kunasema kuna mganga kule anatibu kule juu, lakini wale wanakuwa wakala na pale mafuta. Kwa hiyo waganga wote wanaenda kule kuchukua yale mafuta. Wachungaji kwa mfano, baadhi ya wachungaji wanaenda kuchukua kule yale mafuta, na kisha hata matajiri wanaenda kuchukua yale mafuta. Na yale mafuta hayauzwi, yaani yanabadilishwa kwa mtu.
Ya, hebu rudi hapo.
Yale mafuta hayauzwi, bali analetwa mtu ndo anapewa mafuta.
Yaani unamchukua kama rama.